Tumeamka na PDF la usiku.
Ndio.
Sasa yapo magazeti ambayo ilibidi yabadili gea angani.
Na.
Yapo magazeti ambayo ilibidi sasa yameshakwenda mtaa, yameshatoka tayari. Yametoka hivyo hivyo, tusubiri sasa mpaka kesho.
Hao wengi wakongwe wamefeli hao.
Wakongwe wengi, wakongwe wana na siku hizi niwaambie wakongwe, magazeti makongwe nyinyi, subirini, msiwe na haraka.
Wamepitwa. Sio na haraka kuprinti. Mambo mazito.
Kuna mambo mengi na mazito. Yaani mwe mnasubiri mpaka saa 7, ile saa 7 ndio muingie sasa.
Na sisi
Tunarudi pale pale. Hapa wakongwe watu wao wakunusa wapo.
na wenyewe umeona kumesafishika. Bwana kweli kumesafishika.
Umeelewa bwana?
Kweli
Maana
Umeelewa?
wakongwe.
zamani unamkuta mwananchi na editor chief anapiga simu printer kule. Hebu vuteni kidogo.
Vuta bwana.
Sasa
Kuna habari tunaitegemea hapa. Alafu akishamtoa maelekezo kwa editor mwingine sijui aache space.
umeona ana naye
Tunazijua hizi. Unajua sisi tukapita printing. Inabidi kuna space ndio imeandaliwa.
Unaacha kabisa.
Alafu kuna mtu anabaki kwenye dawati late anasubiria.
Huyo huyo anabaki yani mwisho kabisa, yani wa mmoja anabaki mwisho kabisa.
Bwana page.
Yeah.
Wale mapage maker halali wale.
Ah, sasa dawa
Sawa vipi bwana wewe?
Page maker yuko standby.
vipi?
Jimeka iko pale.
Kesho itakuwa tuuzi
Kwa hiyo page maker ikishatoka story ile editor kishatengeneza, page
Wewe bwana wewe.
asubuhi tu
maker anaichopeka pale.
watu wafyatua.
Kitu kama kiende. Wewe kiangalia mwananchi hoi. Uhuru chali. Habari leo kwisha kazi. Nipashe kama pua. Wote nani kaibuka leo?
Jamvi! Baba wewe. Jamvi la habari limeibuka. Dr. Samia hatanii. Kwani mlikuwa mnafikiria anatania?
Jamvi bado na watu ndani.
Janzi
Jamvi na watu.
Jamvi na watu.
tutakaa naye kikao.
Jamvi tutakaa na wewe kikao.
Jamvi na watu.
Sababu unaonekana una watu wewe. Sasa Jamvi la Habari limeandika apangua baraza la mawaziri akiwaweka kando Nape Nnauye na Januari Makamba.
Nam.
Awahamisha wizara Jerry Silaa na Deo Ndejembi. Ridhiwani Kikwete apandishwa wizara ofisi ya waziri mkuu. Ateua manaibu wa waziri wapya Maswi au katibu mkuu sheria na katiba. Ni kama mabadiliko haya yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu kwa namna yalivyoibua mijadala usiku kucha mitandaoni. Wengi wasema anatuma ishara kuwa hatabiriki na hana ubia na mtu.
Bwana Jamvi
Headline nasemaje hiyo?
Wanasema Dr. Samia hatanii na hana utani.
atani.
Mimi sijawahi kumuona Dr.
Mimi
Samia toka nimfahamu amekuwa na utani utani.
kwanza tumpongeze kijana wetu Mchange.
Mchana.
Mchange
Ameenda na pesi ya hawa vijana wa miaka hiyo
wa kisasa hao vijana wa G nini?
The Gen Z.
Gen Z, yani Mchange kwa haya tuliyoona kwenye magazeti yote, yeye ni Gen Z.
Gen Z. Gen Z.
Kwenye hili mchanga ni Gen Z.
Sasa Gen Z. Sasa hii manake ni nini? Manake mama anaonyesha kwamba kwanza hakutaka lawama na mtu.
Mheshimiwa Rais. Ndio. Ndio.
Kwa maana ametoa nafasi kwa kila aliyedhani anastahili. Unajua wakosoaji wakati ule wa mama ameingia madarakani,
Ndio.
alafu of course aliteua wengine.
Bwana leo nani hebu mchukue Chumvi anatoa maoni yake, mimi na maoni yangu na Ndimu na maoni yake.
Leo tuna kesha hapa.
Sasa haya maoni ya Chumvi sasa. Maki hili leo tuko hapa.
Chumvi sasa. Leo tuko hapa.
Hatutoki hapa.
Hatutoki. Hatutatoka vipi bwana? Hii ndio jambo ambalo limeibua mijadala kila kona.
Tena kwa kuongezea hiyo picha ya mama atani mchanga imekosea, itakia ikae hii. Hebu zoom.
Izumu hiyo. Hii inaonyesha hapo kwamba mama hatanii.
Atani.
Hii picha hii.
Mzee anasemaje?
Naijua hiyo. Hiyo naijua hiyo.
Na ukiiona picha hii unajua shughuli ipo.
Atani.
Hatani.
Nataka niwakumbushe nyinyi wazee.
Umeonyesha, lakini umeonyesha watu wameona.
Akashamuonyesha. Nataka niwakumbushe.
Mtu aone. Ukisikia mama atani
Ndio hii.
Picha hiyo hapo.
Hii picha.
Nataka niwakumbushe katika kizazi chetu sisi, acha watoto waliotufuatia, mama zetu walikuwa wana lugha za uso na za maneno. Ya maneno, ukiwa wewe kila ukiachiwa kazi unaenda kucheza afu ile kazi uifanye, Mama anakwambia sasa vyombo hivyo hapo.
Ndio.
Kacheze urudi usiku. Hiyo ujue sio ruhusa hiyo.
Hiyo sio ruhusa. Yeye amekwambia vyombo hivyo.
Sasa wewe kacheze.
Wewe kacheze.
Wewe nenda kacheze.
Kuwa makini. Alafu kuna ile umefanya jambo.
Anakuangalia hivi.
Alafu anaendelea. Sijui unaikumbuka hii ando hii.
Hiyo naikumbuka.
Umelifanya jambo hapo mbele ya wageni.
Ndio hii.
Tumeweka hapa.
Sasa
Yaani soda, labda wageni wamenunuliwa soda, alafu wewe unapita pita. Mama aongei kwamba wewe nani sijui ando toka, sijui kitenge toka, sijui zembwela toka.
Hiyo. Na hasa hiyo kukiwa na wageni.
Ndio maana
Kuna lugha ya ishara namna hiyo. Hii kama kuna wageni
Unapigwa hiyo.
Unakatwa jicho hii.
Unakatwa hivyo.
Hapa kidogo Lakini wageni anacheka.
Uambie kitu. Anaendelea na wageni.
Wewe
Wewe mwenyewe unainuka pale ulipokaa. Yaani unapigwa moja tu.
Kwa hiyo hii unakuwa umeiona peke yako.
Peke yako.
Peke yako.
Kurasa za magazeti.